Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Tupo na mwanadada Carry Mastory pamoja na Rayvanny, vile vile mpenzi wake Paula. Rayvanny na Paula. Nimetoka kuletea habari moja hapa ambayo ilikuwa inamhusu Carry Mastory pamoja na Paula. Carry Mastory baada ya kusema kwamba Paula baada ya kuposti ujumbe kule kwenye snap yake na kusema kwamba alikuwa anatafutwa kabla ya kulala, lakini siku hizi sijui imekuwaje, sijui nani kamloga, afu kwa moja kulia na kuweka akasema nyie, akacheka tu. Sasa watu wakasema kwamba huyu mwanamke anatafuta kiki, na wala hakuna kitu chochote kinachoendelea. Wengine wakasema kwamba huyu hapa atakuwa ameambiwa na Rayvanny kwamba andika hivi ili waweze kupromote msanii wao ambao ni Mac Voice, kwa sababu msanii anaonekana mapokezi yake hayajawa makubwa kivile, japokuwa ni makubwa. Watu wamepokea ngoma zake zinatembea, sisi tukiangalia na followers anakaribia 100,000, anatafuta 100,000, unajua zile 70,000 na kitu, si 80,000. Followers ni wengi, anazidi kupaa kwa muda mfupi sana akawapata, unajua zile kulingana na Next Level bado ni label ndogo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanasema wanahisi huenda Paula naye anaamua kutumia njia hiyo kuweza kumpromote, yani kama anatafuta kiki. Ili akiongea hivi watu waende kwa Rayvanny kwenda kuangalia kule kwenye Instagram yake, afu anakuta akaposti anapromote msanii wake, muweze kwenda kuview vitu kama vile. Lakini pia hizo ni njia za kibiashara. Kwa hiyo ukiona mwanamke ambaye anakusupport na kuunga mkono kwenye shughuli zako unazozifanya ni jambo zuri sana. Sasa watu bado kwa wameshadadia sana kusema kwamba atakuwa kweli kaachwa, kweli kaachwa. Paula amewajibu kwa kuweza kuposti video kwenye story yake kule akiwa na Rayvanny, japokuwa yeye mwenyewe ndo kaandika hiyo caption na watu wakaanza kuhusisha kwenda atakuwa kaachwa. Kaposti video ambayo yuko na Rayvanny mpenzi wake. Hebu kwanza tuangalie video alafu tuje tuone watu walisema nini na Carry Mastory anasema nini baada ya kuwa ameposti hiyo video.
Fucking wanna eat. The fuck you wanna eat? Hello. Fucking wanna eat. The fuck you wanna eat? Hello.
Kama hivyo tutakuangalia video hapa Carry Mastory akaja kusema kwamba wanajikuta wanapendana sana hawa, penzi linapumulia mashine muda wote linakwisha. Kwamba wanajikuta wanapendana sana hawa, penzi linapumulia mashine muda wote linakwisha. Unasema kwamba ila Rayvanny mlaini sana, yuko kama konokono, anatia kichefuchefu ukimwangalia. Jamani watu. Konokono tena. Unasema kwa nini tena jamani lipumulie mashine, au ndio ulisema mzee hana nyota? Ila hii kapo sijawahi kuielewa kabisa hata siku moja. Yaani mimi Paula na Rayvanny sijawahi kuelewa kabisa. Huyu anaitwa Fela Kuti. Unasema kwamba kwani muonekano wangu kidemu kina kwa muonekano wangu kidemu kitakuwa kinanuka mkojo hiki. Jamani, Paula na kazi. Unasema kwamba usikute anatupostia video za zamani ili watuzuke kama vile hawajaachana. Kwani Paula ni nani asiachwe? Mimi naamini wameachana. Unasema kwamba video za zamani mzee baba sasa hivi asuki hivyo. Carry Mastory, huyo dada aposti basi na msanii mpya aliyetambulishwa juzi, naolewa mchana kweupe. Kwamba video hizo ni za zamani, mzee baba. Sasa hivi Rayvanny asuki hivyo. Huyo dada aposti basi na picha mpya za msanii, kama kweli hajaachwa. Kama kweli hajaachwa, mimi naolewa mchana kweupe. Da, watu wanajitoa mwanga. Wanasema kwamba Romeo and Juliet wa Budha. Wanasema kwamba yani nikiangalia macho ya Vanny Boy hamna kitu, anampumbaza tu mtoto wa watu, wala hana upendo wote kwa Kajala. Wanasema kwamba niliwaona, wanasema uliwaona wendo mwanga umemwagia so bure. Kwamba uliwaona wendo mwanga umewawangia bure, okay? Wanasema kwamba aisee, hata kama akamtolea mahali, ila kama hajamaliza masomo simwache atambe naye hivi. Du, wamama tunakwama wapi? Mie mtoto hata awe na minofu kunipita mimi, kama bado anakula ugali wangu, yupo chini yangu, nitamshughulikia kisawasawa, kiukweli ukweli. Maanake hapa anasema kwamba hata kama Rayvanny ametoa mahali, ila kama hajamaliza masomo simwache atambe naye hivi. Rayvanny anajiachia kila kona, kila sehemu, yupo na mwanangu. Yeye anasema siwezi kukubali kabisa hata siku moja utambe na mtoto wangu kirahisi rahisi hivyo.
Unasema kwamba tusisahau Fahyma ana jambo lake Alhamisi, tunasubiri atatoa tamko gani. Of course Fahyma atakuwa na press conference siku ya kesho na hatujui ataenda kutamka nini, ataenda kuongea kitu gani. Sometime huwa anasema kwamba nitakuwa na tamko zito sana ili watu muweze kujaa, watu muende kule mkashadadie, mkaangalie, hey, nini jamani, kumbe anaenda kutangaza mambo ya nywele, mara mambo ya lipstick. Yaani wanawake hawa wana mambo mengi sana. Wanasema kwamba anajiita Vanny Boy hajawahi kuwa na mpenzi wa kumhonga, anaishia kuwa na wanafunzi wanaopewa bukubuku za shule. Wanasema kwamba wale okay, Tanzania joto kali sana isee. Wanasema kwamba lala baby isee. Wanasema mbona wameanza kukumbushia video za zamani jamani, au ndo homeboy yupo bize na kubrandi msanii wake asibume. Wanasema kwamba kwani kile chuo cha Sauzi vipi, haendi tena kusoma au imeshaishia wapi jamani, kulikoni? Huyu anasema kwamba siku hizi nguo zao sio sare tena, wameshabadilisha. Wanasema kwamba mi naona kama wewe ndo unapumulia mashine Kalima Story. Wewe unategemea Paula ni wa kuachana na Rayvanny leo? Mwacheni hivyo. Rayvanny kwanza hana skendo na wanawake wengine wengine, ni mtu ambaye anajiheshimu. Kwa hiyo kama ni kuachana mtasubiri sana nyie haters. Wanasema kwamba wataingia tu cha kike siku moja. Sema Rayvanny atapata muhaho. Wanasema kwamba wanapakana shombo tu, naimhurumia ni huyo binti atatumika kama mashine ya kusaga unga kijijini ilivyo bize, mwisho wa siku anakuja kuachwa, anazalishwa, anatupwa kule. Kwa hiyo itakuwa ni pole kwake. Rayvanny na mwanae hata mie nimeona. Wanasema kwamba oya mwanangu Rayvanny, kama kawaida yetu, akipata mtoto nirushie na mimi nimiliki. Wanasema kwamba mwenzake anasoma yeye bize tu na udangaji, mwenzake kaenda kule Ulaya kusoma kwa sasa. Wanasema kwamba Mungu naomba waachane kabla huu mwaka haujaisha, halafu mletee Fahyma Rayvanny jamani, mletee Fahyma na Rayvanny jamani. Wanasema kwamba hata anachokiongea hapo hakieleweki. Rayvanny alienda kutembelea nyota ya huyu binti akatoa nyimbo, ila mchongo umebuma. Kinachofuata huyu binti atajuta kumfahamu Rayvanny. Huyu anasema kwamba mtoto huyu ni mziki basi amebaki maneno ya mkosaji. Huyu anasema yani yana muda basi haya mapenzi, muda sio mrefu tu wanaachana. Anasema kwamba mwimba taarabu huyu anasema kwamba kaficha kucha kisa hajabandika fake. Anasema kwamba ananunua miswaki iliyokwisha. Wanasema kwamba bado kidogo utoto huu unawasumbua tu hao wote, si Rayvanny wala si Paula, wote ni watoto, akili zao zote zinafanana. Rayvanny ikawa mbaya, sura imekomaa, sijui stress kutoka na kitoto kidogo kama hicho ambacho hata kimpangilii kuvaa. Hizo ilikuwa ni baadhi ya comment za watu kwa Kalima Story. Sijui una maoni gani? Unaweza comment yako sitapita nayo, lakini kama ndo mara ya kwanza basi usisahau kusubscribe ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Together Online. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.